Yanga, mambo vipi ndugu yangu?
Salama ndugu yangu, mzima zai?
Kwema.
Kwema.
Poleni.
Hamna pole chochote, tumeona mechi bora sana katika barani Afrika. Na hisi ambao kwa Tanzania na kwa sehemu mbalimbali wameenjoy pila Gamondi, pila Vikitown, pila Yanga Africa. Walikutana watu finalist wa CAF. Mmoja CAF Confederation finalist na huyu kabingwa ni mabingwa barani Afrika, alikuwa ni amecheza finali. Of course tumeona mechi bora zaidi. Na kipekee ni kwambia Zei, mechi haitakuwa nyepesi, lazima itakuwa ni ngumu kwa sababu unakutana na mabingwa na sio timu za kawaida. Dakika 10 za mwishoni National alitamani mpira uishe katika uwanja wa kwao. National unakuta vitoto vinaanza kusali mchana mpaka, yani wanaanza kusali dakika zile 10 hii ili kuweza kupata matokeo na kulinda huo ushindi. Sasa huo ndio ukubwa wa Yanga Africa na hizo timu zingine. Mara ya mwisho katika uwanja wa International Cairo pale, kama unakumbuka, mara ya mwisho Simba Sports Club alipigwa chuma 5. Mwaka juzi kama unakumbuka ndo walipigwa chuma kimoja, sio uwanja huu, katika uwanja wa Jeshi. Kwa uwanja huu tumeenda kwa No, tunazungumza katika klabu bingwa barani Afrika, tuzungumzi bonanza.
Mwaka jana pia walicheza AFL.
Unajua tunaposema CAF Champions League maana yake tunazungumza mabingwa.
AFL ni bonanza.
Ilikuwa ni bonanza, haikufuata vigezo vyovyote vya mabingwa. Unamkuta kama nikusha kwa mfano TP Mazembe walikuwa nafasi ya 13 barani Afrika, walikuwepo Rivers United na nanu, so Rivers o nani Enyimba nafasi ya 63 barani Afrika walikuwepo, Simba walikuwepo nafasi ya 12 walikuwepo. Ukiangalia ile Super 8 ambao walistahili kucheza hawakucheza. Ndio maana kwa sema ilikuwa ni bonanza, ndio maana hata walivyocheza wenyewe mwisho wa siku likawa ni hivyo hivyo. Sasa nazungumza CAF Champions League ambayo kwa akili ya kawaida tu lazima uwe bingwa nyumbani kwako au uwe mshindi wa pili ndio unashika mashindano. Lakini yale mashindano yalikuwa ni random tu. Walikuwa wanachukua watu wa ovyo ovyo tu wamecheza na maisha. Lakini nazungumza katika CAF Champions League, katika mara ya mwisho timu ya Tanzania inapocheza katika uwanja International Cairo ndio Simba alipigwa chuma 5. Mwaka juzi tu ambao ametoka National ilipata sare kule kwao. Umeelewa sijui? Sasa huo ndio kubwa kati ya Yanga timu zingine. Lakini of course sisi tunakutana na timu ambao otherwise tunaweza kukutana na Petro Atletico au tunaweza kukutana na ASEC au tunaweza tukakutana na TP Mazembe.
Nani hapo unahisi kama akija nusu finali mnaiona?
Kwanza mimi natamani usiku na mchana Mazembe Mamelodi aongoze kundi lake mbele mbele ya TP Mazembe ambapo kesho atacheza. Na Mamelodi unajua kwa sababu gani?
Kwa mnamtaka Mamelodi.
Mamelodi amekuwa bingwa African Football League, si ndio? Mamelodi amecheza mechi 16 katika ligi ya kwao mpaka sasa hivi amefungwa goli 4. Mamelodi ana unbeaten 40 mpaka sasa hivi, tokea mwaka jana mpaka sasa hivi hajafungwa. Sasa mimi nataka tuvunje utumwa wa pale Afrika Kusini kwa sababu Afrika Kusini inaonekana kama Mamelodi ananyanyasa sana. Hata National Al ananyanyasa sana Mamelodi. Kwa tunamtaka Mamelodi hii tumshikishe adabu. Na mimi naamini kabisa Mamelodi ataweza kaingia katika mdomo wetu. Labda kesho tu Mamelodi ajidondoshe, afungwe TP Mazembe ashike nafasi ya pili, amkimbie Yanga Africa. Lakini Mamelodi akishika nafasi ya kwanza, akija mbele ndo kaburi lake, ndo mwisho wake.
Kwa mpo naye.
Sisi tunamwambia hivi, tunamtaka Mamelodi tukutane naye katika hatua robo finali kesho.
Kesho mtani anacheza. Anaingia kuisaka robo finali sasa na yeye.
Kwanza kesho mimi naamini kesho ni siku kama inaweza kuwa ni sabato ya Bwana, kesho siku ya Jumamosi. Kwa kikosi chake kesho kushinda itakuwa ni kudra za Mwenyezi Mungu au ngamia kupita katika tundu la sindano. Hana kikosi hiko ambacho cha kudeserve kwenda robo finali, kwa sababu bora robo finali mwezi kuta hizo timu unakutana na National. Kwa mfano leo Simba anaenda robo finali kutana na National. Ubora wa National unafahamu. Miaka yote Simba ya Corona mpaka hivi sasa mbele ya National furukuti. Anaenda robo finali, labda robo finali anaenda kukutana na timu kama Mamelodi. Au TP Mazembe anaenda kukutana naye, ambao always Mazembe anampiga iwe nyumbani au ugenini. Sasa muda mwingine lazima kama taifa na kama nchi tuweze kuepusha iko kikombe. Kwa tuombee usiku na mchana Simba watolewe katika kesho. Hili maana yake baki timu moja, kwa sababu akiingia robo finali hao wababe ambao anakutana nao atapata shida. Na mimi naamini kesho ndo siku ambayo tunasema kuku mgeni akosi kamba mguuni. Kesho kuku mgeni anaingizwa bandani. Leo si umemuona wale Jwaneng Galaxy mazoezi aliyofanya? Ana amekwambiaje? Amemwambia kabisa kocha amwambia kabisa kocha, na nyie Simba kama unataka kulipa kisasi nendeni mlipe kisasi kwa Yanga Sports Club ambao ndio walipiga chuma 5, sio sisi. Kwa maana yake kwa tafsiri ya kawaida mwenyewe ambao Jwaneng Galaxy wenyewe wanataka hiyo mechi, na mechi ya kesho itakuwa nzuri sana. Na mimi naambia ndugu zetu wa Simba, kwa mfano naona tiketi zimekataa sasa hivi, mashabiki wamegoma kwenda uwanjani kwa sababu tu timu yao amenunua kakaangu Mohamed. Sasa Mohamed amenunua, sasa ndio onesha umuhimu Mohamed hapo, kama amenunua hizo timu, onesha umuhimu, chukua familia yako nenda uwanjani, kwa sababu wananchi ambao ni timu yao ambao madhulumu wamesema kesho waje uwanjani.
Shukrani sana.
Karibu tena.